Kenya ni miongoni mwa nchi 7 duniani zilizoteuliwa kuwa wenyeji wa vituo vya kutunza bahari maarufu kama Ocean Center. Kituo hicho kinachohudumiwa na Global Compact Network Kenya kinalenga kuimarisha usalama, ustahimilivu na hata ujumuishaji katika sekta ya uchumi wa maji. Tuungane sasa na mwanahabari wetu kanda ya Pwani Fatma Bugu kwa maelezo zaidi kuhusu uzinduzi rasmi wa kituo hicho Mombasa, ambapo viongozi wa serikali, wataalamu wa bahari na hata jamii za pwani wamehudhuria. Fatma.
Naam, bila shaka ni swala nyeti ambalo hivi sasa limepewa kipaumbele, si wanasayansi, si washikadau wala serikali za kaunti na mashirika tu mbalimbali duniani, kwani hivi sasa tumeweza kuona kwamba kuna changamoto kubwa ya dhidi ya uchafuzi wa mazingira, na ndiposa tumeona washikadau mbalimbali, wanasayansi na washikadau tu wakija pamoja kuhakikisha kwamba wanaleta suluhu. Na kituo hiki bila shaka kinalenga kuleta suluhu, kwani kitaweza kuwajumuisha washikadau katika sekta mbalimbali za uchumi samawati ili kuleta manufaa kwa wananchi, hasa husika wa huku pwani na mataifa mengine. Ukiangalia kwamba Kenya ni miongoni mwa mataifa haya 7 ambayo yameweza kuteuliwa kuwa na kituo kama hiki. Twende tu moja kwa moja kwa profesa wetu hapa. Ukianza kwa majina yako, tueleze ni changamoto gani ambazo umeweza kuzishuhudia wakati wa utafiti katika kituo cha KEFRI.
Asante sana kwa majina, naitwa Dr. David Mirera, nafanya kazi na taasisi ya utafiti wa samaki na masuala ya bahari, na ni kwamba katika uzinduzi wa kituo cha Ocean almaarufu Ocean Centers Kenya, tunakusudia kwamba kitaweza kusaidia katika mambo mbalimbali kwa ajili ya kuona kwamba bahari inatusaidia na kutupatia manufaa ambayo tunayo ya stahili kuyapata. Na hivyo basi katika utafiti wetu tumeona kwamba katika hali ya kuweza kuzuilia uchafuzi wa mazingira ni kwamba lazima tuweze kuanza mbinu mbadala kwa ajili ya wapwani ama wananchi wa pwani kuanza kufuga samaki, kuanza kufuga kamba, kuanza kufuga mwani kwa ajili ya kujaribu kuzuilia uchafuzi wa mazingira. Na katika kufanya hiyo tumeona kwamba wananchi wameanza ama wakulima wanaanza kufuga samaki katika maeneo ambayo yanazingirwa na mikoko, lakini sio kukata mikoko, lakini haswa ni kwamba maeneo ambayo hayajawahi mewa mikoko. Na hivyo yamaanisha kwamba wanapofanya hivyo wanasaidia katika kutunza na kupanda mikoko na kuilinda ili kwamba iweze kuwa kizuizi kwa ajili ya kuona kwamba bahari iko thabiti vile inastahili kuwa. Na zaidi ni kwamba tunapo pia wafundisha wakulima kukuza mwani, mwani unasaidia kuchukua nutrients ambayo mara nyingi inaweza chafua maji na kuweza kuleta madhara kwa ajili ya samaki. Na katika hali ile tunapata kwamba mwani huu pia unatumika kama chakula kwa sababu umejitwalia nutrients nyingi kutoka kwa maji ambayo inatumika sasa kwa ajili kama supplements, tunaweza kutumia kwa ajili kama ya mambo kama sabuni na vitu vingine.
Naam, asante sana. Na ukianza kwa majina yako kwa ufupi tu, kituo hiki kama mfanyabiashara wa kuuza samaki kitakusaidia vipi?
Asante sana kwa majina naitwa Judith. Asante sana kwa majina naitwa Judith Akinyi. Kwa niaba ya watu wa Majengo, on the behalf of the Majengo Savings and Development Group, katika kuuliza hiyo maswali, mazingira masafi yanatusaidia sana sisi wanabiashara wa Majengo. Kama tuko katika mazingira masafi, unapata kuwa hata wale walaji wa samaki tuko katika hali mzuri ya usalama, na pia unapata kama mazingira ya maji yako masafi, tunapata samaki kwa wingi, na pia tutapata faida sa ile samaki iko kwa wingi.
Naam. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, tutazidi tu kufuatilia kongamano hili ambapo kuna washikadau mbalimbali kutoka serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa pamoja na washikadau katika sekta hii ya uchumi samawati, na tutaweza kukuandalia taarifa hii kwa kina katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa narudi kwako.
Na asante sana Fatma Bugu akitujuza mengi hapo mtazamaji kutoka kaunti hiyo ya Mombasa.